Mcheza kinanda anapoendelea kucheza chini kwa chini, tukumbuke maisha ya mtumishi wa Mungu Askofu Zipora mahali alipo. Cheze chini kwa chini tu. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya afya ya mtumishi wake. Yesu mwenyewe alidhihirishwa ili tukaweze kupata afya. Yesu alisulubiwa msalabani ili tukatembee katika ushindi katika afya zetu. Askofu, asubuhi ya leo tunatangaza uzima ndani ya afya yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni sawasawa na vile Kornelio, sadaka zake zilikuwa na ukumbusho mbele za Bwana. Mtumishi huyu ametoa sadaka nyingi kwa sababu ya maisha ya wanadamu, mimi na wewe tukiwepo, wengine wako hapa, idadi ni kubwa sana ambayo mtumishi wa Mungu Askofu Zipora amewahudumia katika maisha haya, katika siku ambazo Mungu amemtengea chini ya jua. Basi twende mbele za Bwana, kila mmoja ambaye ana kinywa, kila mmoja ambaye ana pumzi aseme jambo kuhusiana na afya ya mtumishi wa Mungu. Haswa ningependa tumshukuru Mungu kwa sababu tumekwisha kumwombea na sasa tunaweza kwenda mbele za Mungu. Tusisahau kurudisha shukurani kwa sababu Mungu amekwisha kutenda katika jina la Yesu Kristo. Inua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa sababu ya kuimarika kwa afya ya mtumishi wake askofu katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo ni za milele. Tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Askofu Zipora, katika jina la Yesu mtetea, umemuinua, umemtegemeza, umemponya katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha ambayo adui alikuwa ameinua kinyume na afya ya mtumishi wako imeharibiwa na mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu, katika madhabahu yako hii tunakushukuru kwa sababu ya uponyaji. Asante kwa kumponya, asante kwa ukamilifu wa afya yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu umetenda kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakushukuru kwa nafasi ya mchungaji John Kinuthia pamoja na mama ambao Mungu umewatengea nafasi hii kutumika katika madhabahu haya. Mungu wa mbinguni, watumishi hawa ni wa kwako. Bwana Yesu, tunajifunza kwa Daudi ambaye kadri alipata nafasi ya kupambana na mtumishi Sauli katika ile Samueli wa kwanza, alijifunza kitu kimoja. Alijifunza kutokunyosha vidole na mikono yake juu ya mpakwa mafuta wa Mungu. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, labda kwa njia moja ama nyingine, tunaweza kuwa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na kunyoosha mikono na kuwasema ndivyo sivyo watumishi wako. Kwa habari ya askofu anayehudumu katika madhabahu hii, kwa habari ya mchungaji Kinuthia na mama ambao wanahudumu katika nyumba hii. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba uturehemu pale ambapo vinywa vyetu vinaweza kuwa vimejitwalia hukumu. Mungu, tunaomba uturehemu. Tunastahili kusimama, tunastahili kuwategemeza watumishi hawa. Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi ngumu ya kulikusanya kanisa siku hizi za mwisho, kuhakikisha ya kwamba hakuna mmoja ambaye anaingia katika uangamivu, bali sote tufikie uzima wa milele. Watie nguvu watumishi hawa, inua familia zao, piga vita kwa niaba yao. Kila silaha ambayo adui anaweza kuinua kinyume na watumishi wako, tunaiharibu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila maneno ambayo adui anaweza kuachilia ili kulitawanya kundi ambalo umeliweka katika himaya yao, tunayaharibu katika jina la Yesu. Tunayahukumu.
Sawasawa na neno lako ya kwamba ni makosa na hayana sababu, hayana mashiko kwa ajili ya kundi la Mungu. Bwana Yesu, uinuliwe na kutukuzwa. Tunaposimama mbele zako asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu wa Mungu atuhudumie kupitia neno lako. Aliyevunjika moyo akatiwe moyo asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameingia katika nyumba hii wakiwa wagonjwa, upo uponyaji katika jina la Yesu kwa ajili ya miili yao. Wanaenda kupona kwa sababu yupo Yesu ambaye anatenda miujiza katika madhabahu haya ya Word of Faith Mtongwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tuhudumie sawa sawa na neno lako. Tunaliinua neno lako peke yako hapa. Neno lako ndilo tunaliinua mahali hapa. Nikushukuru kwa kila mmoja, na Roho wako atusaidie kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu. Amen. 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 Hebu tumshangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tukae. Jina yangu niliyesimama mbele zenu naitwa Sami Kimeu Nzelu, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetiwa moyo sana kuona wapendwa wangu wengi ambao siku nyingi kwa kweli sijawaona. Karibu mama Ngadero, kwa jina la Yesu. Mmetambua majira ambayo tunaishi. Mary, karibu. Mmetambua majira ambayo tunaishi. Pendwa ambaye mmealikwa na mtumishi wa Mungu mara nyingi, leo ukasema ufike. Umefanya jambo lililo jema katika maisha haya, kuamua kuja katika nyumba ya Mungu na kumwadhimisha. Enzi na nyakati hizi ambazo tunaishi ni zile za mwisho kabisa. Hatuna haja ya kuharibu muda tena chema, tuna haja ya kusonga mbele, tukusanye nguvu yoyote iliyobakia, usiweke akiba tena. Mwadhimishe Bwana kama Bwana, mtumikie Mungu, usibakishe nguvu yoyote mama, katika jina la Yesu. Pata neema ya kumtumikia Mungu, pata neema ya kumuinua Yesu katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi yako. Usipoteze muda tena, muda hauko upande wetu tena. Tuna haja ya kukusanya kila nguvu, ya kukusanya kila rasilimali ambayo inaweza kuwa katika uwezo wetu wa kuipata, ili tuweze kuhakikisha hatukosi ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana asubuhi ya leo ambalo linaenda kutuhudumia kwa muda ambao unaweza kuwa sio mrefu sana, naomba twende pamoja tuone kitu ambacho ni cha msingi sana na ambacho kinahusiana na nyakati ambazo tunaziishi, nyakati ambazo ni za mwisho, nyakati ambazo ni za kuja kwa mwana wa Mungu kudhihirishwa kwa mara nyingine, kulinyakua kanisa ambalo Biblia inasema lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi. Je, wewe umejiandaaje kwa sababu ya siku ya Bwana ambayo haina budi kuja? Hatuna injili nyingine ambayo tunaweza kuipitisha katika madhabahu ya Bwana ila injili ambayo inaandaa mioyo ya watu wa Bwana kwa sababu ya unyakuo ambao unakuja hivi punde. Hatuna nafasi tena ya kuharibu katika mambo yasiyofaa, mambo yasiyompendeza Mungu. Asubuhi ya leo Bwana anaenda kutuzungumzia kwa habari ya neno ambalo nimelipatia kichwa, wale ambao wanamngoja Bwana. Watu hawa ambao wanamngoja Bwana wanastahili kumngoja Bwana katika hali gani? Biblia inasema kichwa ambacho nimekipatia neno hili ambalo linakuja kwako kwa muda mfupi sana kuliko labda ambavyo unatarajia. Ndiposa ninaomba Roho wa Mungu akusaidie kunifuatilia kwa karibu. Karibu sana dada yake mchungaji Rebecca. Nilikuwa nikizungumza na mchungaji nikamwambia labda nisimpite nikikutana naye, lakini nashukuru Mungu sikujua ya kwamba utakuwepo. Mungu akubariki sana kwa maneno ya kututia moyo asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema Isaya 40 mstari wa 28. 40 mstari wa 28. Naomba unifuatilie kwa muda mfupi sana. Mengine labda nitajitambulisha huko mwisho katika jina la Yesu, ili tutumie muda wetu vizuri sana. 28. Isaya 40 mstari wa 28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wataa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Piga mstari maneno haya, bali wao ambao sisi ni fungu ya hao watu ambao wanamngojea Bwana usiku, mchana na jioni, hatuhitaji kuchoka. Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno la Mungu linatuambia 28, je, wewe hukujua? Mpendwa uliyekaa katika nyumba ya Bwana, je, hukujua? Neno la Mungu linatuambia, je, hukusikia? Nini ambacho hukusikia? Neno la Mungu linaendelea na kusema, linatufundisha yeye Mungu wa milele. Huyu ni Mungu ambaye hana ukomo. Huyu ni Mungu ambaye nimesema wale wamngojao Bwana. Huyu Mungu ambaye hana umilele, si mwanadamu. Ahadi zake ni zile, ni ndio na amina. Yeye Mungu ambaye ni yule jana, leo na hata milele, yeye hana ukomo. Je, hujajua, hujasikia ya kwamba huyu Mungu ambaye ni wa milele? Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye achoki, yeye azimii, akili zake hazichunguziki. Wapo watu ambao tutaona kuna fungu la watu ambao utaliona. Ninaomba Mungu sana atusaidie tusiwe katika fungu la watu wa aina hii ambao hawajajua ya kwamba yupo Mungu ambaye tunamwadhimisha, ambaye hana ukomo, ambaye hana milele, ni yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Je, wewe uliyekaa katika nyumba ya ibada, je, wewe ambaye unatufuatilia mitandaoni, labda umechagua kufanya ibada nyumbani, ni sawa tu, lakini ningekushauri sana ungejitahidi kufika na kujitambulisha na madhabahu ya Mungu. Sehemu hii haikujengwa hivi tu kwa sababu ya kujifurahisha. Maeneo haya zinakaa nguvu za Mungu, ndio maana tunatoka katika nyumba zetu. Ninajua nyumba zetu ni nzuri mno, ninajua nyumba zetu zina sifa, lakini ipo sifa ambayo inapita ile inapatikana katika nyumba zetu tunapokuja na kujitambulisha na madhabahu ya Mungu ambayo inatoa majibu kwa ajili ya maisha yetu wakati na majira yake, katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wale wamngojao Bwana hawawezi kumngojea katika tabia ambazo ni za mazoea zoea. Wanafanya mambo ambayo ni tofauti, wanafanya mambo ambayo ni ya ziada. Mchungaji alikuwa anatupitisha asubuhi katika mafundisho kujitambua kama viongozi, kwa sababu kila mmoja kwa njia moja ama nyingine umetambuliwa na Mungu kuwa kiongozi katika sehemu ya maisha yako. Wewe ni kijana, ndio kuna nafasi ambayo Mungu amekutengea. Wewe ni mzee, ndio kuna nafasi ambayo unatakiwa kuisimamia, kwa sababu ipo ahadi ambayo iko mbele yetu. Sisi ni wale fungu ambalo linamngojea Bwana. Hatuwezi kukaa kwa hasara, tunatakiwa kukaa tukiwa macho, Komboa wakati, kwa sababu tunajua nyakati ambazo tunaishi ni za uovu, nyakati ambazo zinabadilika badilika kama kirusi. Leo tunaambiwa hivi, kesho tunaambiwa hivi, kesho kutwa tutaambiwa hivi, lakini sisi hatuna haja ya kufuatilia taarifa ambazo zinapita mitandaoni. Sikuzuilii kuzisikiza, sikiza hizo taarifa. Baada ya kuzisikiza hizo taarifa, ujue ya kwamba wewe una ahadi ya kumngojea Bwana, na ujue ya kwamba neno la Mungu linasema nyakati za mwisho zitakapokuja, mambo haya tunayoyasikia hatuna budi kuyaona. Nenda kasome Mathayo 34 na kisha ukasome Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Utajifunza kwa habari za siku za mwisho ambazo hazina budi kuja. Nyakati hizi zinakuja, nyakati hizi zinakuja na hatuwezi kuzizuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutambue ya kwamba sisi ni fungu la wale ambao wanamngojea Bwana, na tunapomngojea Bwana hatuwezi kukaa kana kwamba hatuelewi ya kwamba yapo majira ambayo yametabiriwa katika neno la Mungu, lakini tunaye yule ambaye sambamba na mambo yanapobadilika badilika, tuna yeye yule ambaye akili zake hazichunguziki, anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hivyo hatutashindwa, bali tutaenda kushinda kwa sababu yeye anatutia nguvu. Hebu tumshangilie Bwana kwa mara nyingine katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema wapa nguvu wazimiao. Ni kumaanisha ya kwamba yapo mambo yatapita katika maisha yetu, Mama Gathiru, ambayo yatatufanya tujisikie kuzimia. Sisi ni wanadamu, nyama na damu ipo ndani yetu. Na kwa sababu Bwana alijua nimewapa ahadi ya kuningojea, si kana kwamba maisha yataendelea. Maisha yako, kuumwa kupo, kufa kupo, mateso yapo, dhiki hipo. Neno la Mungu linasema ulimwengu mnayo dhiki, jipeni moyo. Kwa nini Bwana alisema jipeni moyo? Kwa sababu yeye alifanyika kielelezo, akajua ninatengeneza njia, ninafanya njia, ninawafundisha watakapojipata katika maisha ambayo yana misuguano, maisha ambayo yana taharuki, maisha ambayo yanakuugua, maisha ambayo yana mateso, nitawaambia wajipe moyo, kwa sababu mimi nilitangulia nikafanyika mshindi, ili wao wakitaja jina langu, mimi niliyefanyika ushindi kwa niaba yao waweze kushinda katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Una haja ya kutembea ukiwa unashindwa? Ndiyo ninasema mahangaiko yapo pale pale, matatizo ya dunia hii yako pale pale, masimango, maneno ya wanadamu yako pale pale. Mama, sitaki nikuhubirie habari ambayo haipo ulimwenguni, himo dhiki, lakini ninakuambia mtazame yule ambaye Biblia imetuambia ya kwamba akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye ambaye tunatakiwa kujitambulisha kwake. Akina mama, hatuhitaji kuishi tukilia usiku mchana na jioni. Unatakiwa ugeuke, umtazame yeye yule ambaye nimesema abadiliki, akili zake hazishughuliki, hazichunguziki. Na yeye Biblia inasema katika kitabu cha Petero ama zile nyaraka za Petero, yeye ambaye akili zake hazichunguziki hujishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana kwa mara nyingine. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Biblia inaendelea kusema, mstari unaofuata, samahani. Biblia inasema hata vijana, ilisema kwamba wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Je, wewe uko katika fungu hilo? Hauhitaji kutahamaki, hauhitaji kutaharuki, unahitaji kujiunganisha na yule ambaye tumesema ya kwamba ana sifa kwamba akili zake hazichunguziki. Yeye ni mwaminifu, yeye atakupa uwezo, yeye atakupa nguvu za kusimama katika nyakati na majira ambayo tunapita. Biblia inaendelea kusema ya kwamba Hata vijana watazimia na kuchoka. Vijana ambao Biblia hii inasema wao ndio wanatakiwa kumtumikia Bwana kwa sababu wana nguvu. Itafika wakati ambapo na wao watazimia. Vijana na nguvu zao watafika mahali na wao watazimia, kwa sababu nimekuambia tunaishi katika ulimwengu ambao una tabia ya kubadilika badilika. Wakijaribu hili leo, likishindwa wanaleta lingine. Tabia ya ulimwengu ni sawasawa na tabia ya adui. Unapokuwa katika mitihani, unapokuwa katika changamoto, unaposhinda changamoto hii, akiona unashinda changamoto hii, anarudi tena, anaenda kujipanga, anakuja na wengine wawili ili wasaidiane kukuletea changamoto B. Nayo ukishinda, wanarudi tena, wanaenda kuja na changamoto C. Lakini hizi changamoto zisikushangaze, zisikutamaushe moyo wako. Ujue ya kwamba unaye mmoja ambaye ameahidi kukupatia nguvu, ameahidi kukutia uwezo, ambaye akili zake hazishughuliki, hazichunguziki. Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Hebu tumshangilie Bwana tena katika jina la Yesu Kristo. Majira ambayo tunaishi ndani yake ni majira ambayo yanatuhitaji tutembee neno la Mungu likiwa limepata shina ndani yetu. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Neno la Mungu, neno ambalo haliharibiki, neno ambalo ni la umilele, haliharibiki. Tutembee tukiwa na shina ndani yake. Tunapopita katika changamoto ngumu, tunapopita katika mihangaiko ya dunia hii, tujue ya kwamba yapo mambo ambayo yatakuja kwa nafasi ya kuumiza maisha yetu. Familia zetu zitatikiswa, kazi zetu zitatikiswa, uchumi wetu utatikiswa. Lakini ningependa sana sana usiweke macho yako kwa vitu ambavyo vinaharibika. Weka macho yako kwa yule ambaye akili yake haichunguziki. Yeye ni yule ambaye umetoa maisha yako kwake. Yeye ni mwaminifu, atakutia nguvu, atakutia uwezo ndani yako, na wewe utasonga mbele na utashinda katika yote yale yanayokustahili katika jina la Yesu. Tumpe Bwana utukufu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inapomalizia hapo inasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hao unaosikia vijana na wanaume vijana ni watu wenye nguvu, lakini watafikia mahali, kuna nyakati ambazo zitatamausha maisha yao, watatamani kurudi nyuma. Lakini nikutie moyo, ujue ya kwamba yupo mmoja ambaye amekuchora katika viganja vya mikono yake. Yupo mmoja ambaye anakuwazia yaliyo mema. Yeye ni Mungu yule ambaye akili zake hazichunguziki. Katika jina la Yesu atakuinua katika majira yote. Unapokuwa mdhaifu wa afya, unatakiwa umtazame yeye yule ambaye ana nguvu na uwezo wa kukuinua katika kitanda cha maumivu na kukutia nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Labda watoto wako unaona kana kwamba watatoka shuleni kwa sababu hawana karo. Yupo yule Mungu ambaye ni mtoshelezi wa maisha yetu. Pale ambapo tunatengeneza mahusiano na yeye, wakati mwingine haja za mioyo yetu zinakosa kukirimiwa kwa sababu tumeingiza gap ama tumeruhusu mwanya katikati ya mahusiano yetu na Mungu. Pale tunapomtumikia, sio kwa nguvu zetu zote, sio kwa akili zetu zote, lakini tunamtumikia ni kama tunambipu. Leo unakuja kanisani, kesho hauji, unasikiza upepo unasema nini? Ukisikia kuna wimbi lingine ambalo ni la korona linataka kuinuka, ndio unasema heri nikimbilie nyumba ya Bwana nikajifiche. Mungu hatumikiwi na watu ambao wanachagua majira na nyakati. Mungu anahitaji watu ambao wanamtumikia ndani na nje ya majira pasipo kuchagua, kwa sababu wanajua yeye na yule jana, lije wimbi lingine, hata yaliyopita yeye alikuwa Mungu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo yaje, yeye anabaki kuwa Mungu aliye upande wetu na atatusaidia, na sisi tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetutia nguvu, yeye aliyetuchagua. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwambia lipo kundi ukilisikiza linaweza likakutamausha moyo wakati ambapo una ahadi ya kumngojea Bwana. Wasikize hawa vile walivyokuwa wanasema, na ninajua umewaacha huko nyumbani, wanasema nyinyi kazi yenu ni bure, Nyinyi mnaomngojea Bwana hamjui kile mnachofanya. Sisi tunaona ni kama mmechanganyikiwa. Haiwezekani tukamtumikia Mungu mwenye nguvu, tukamtumikia Mungu mwenye uwezo, tukawa watu waliochanganyikiwa. Sisi ni watu ambao tunakaa katika majira ambayo ni sahihi, na tunajua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hivi karibuni ataenda kudhihirishwa katika jina la Yesu Kristo. Nimesema wale wamngojao Bwana, tunamngoja Bwana kwa sababu unyakuo ama ufalme wa Mungu umekaribia. Hatuwezi kuishi bila kujitambua. Kuna fungu la watu ambao lipo katika Petero wa pili sura ya 3. Petero wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Petero kule mwisho. Asante mama mchungaji kwa kutukumbusha tujifunze Biblia na ni wapi tuyapate maandiko, kwa sababu wakati mwingine tunasumbuka sana. Mungu atusaidie sana. Petero wa pili sura ya 3, ni waraka wa pili wa Petero sura ya 3 inasema, naomba utahadhari sana na watu wa aina hii ambao wanasema, mstari wa 3, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Ninajua watu wa aina hii tumekutana nao njiani, tunafanya kazi nao, ambao wanatuuliza iko wapi ahadi ile. Akina mama, mnapokuwa katika vikoba vyenu ama ile mikutano ya akina mama, wanawaambia sisi tunaona kama mnapoteza muda wenu, ipo wapi ile ahadi tangu mababu zetu tulipowajua na hata sasa walipolala, mnatuambia anakuja. Waambie ndio, Yesu anakuja na ipo haja ya kujiandaa. Hatuhitaji kutembea katika kujitambua, hatuhitaji kutembea katika dhambi, tunahitaji kutembea katika toba sahihi ili tukaweze kupata neema na kibali mbele za ufalme wa Mungu. Unapokuambia hivyo waambie, maana ufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa ambazo ndizo akina Kimeu wanaishi na Mama Gathiru wanaishi, mchungaji anaishi, Kang'ethe anaishi, familia yako inaishi. Neno la Mungu linasema, natamani ungekuwa unawasomea maandiko haya, waambie, lakini mbingu za sasa ambazo alizifanya yeye Mungu mwenyewe baada ya kuangamiza mbingu zile za kwanza, Biblia imetuambia ziligharikishwa kwa maji. Huyo ni yule yule Mungu ambaye tunamwamini leo, ndiye aliyefanya kazi ile. Ile ahadi ya kurudi kwake iko wapi kwa wale wamngojao Bwana? Kwa sababu nilikuambia wale wamngojao Bwana. Yapo maneno yanapita mitaani, wakati mwingine yanatufanya tutamauke moyoni, tuonekana kwamba hii ahadi ya Bwana haitimii, tuonekana kwamba muda umepita sana, tuonekana muda umesonga sana. Sikiza neno la Mungu linasema nini? Bwana hakawii, mstari wa 9, kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali uvumilia kwenu, bali uvumilia kwenu. Samahani, oh. Neno langu limefyatuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumwadhimishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Aha. Samahani sana, neno langu limefyatuka. Mstari wa 9 inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kumbe kukawia kwa Bwana Yesu kwa wale ambao wanamngojea, jina la Bwana libarikiwe. Na wale ambao wanaona kama ahadi hii haiwezi kutimizwa, Bwana anasema kukawia kwake ni kwa makusudi. Anataka mwingine kama yule ambaye amekuja leo katika nyumba ya Bwana na yule mpendwa ambaye ametuambia tuwe na nidhamu ya kuwafikia wengine mahali walipo na kuwaleta katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana.
Nasema tumshangilie Bwana kwa sababu ningependa tutembee pamoja kwa sababu ya hali ya majira tuliyo ndani yake. Mungu atusaidie sana, tuwavute watu wale wamngojao Bwana. Hawana muda wa kupoteza, wana muda wa kuingia nyumba kwa nyumba wakiwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume chake ni wale ambao mchungaji alikuwa anatufundisha, wewe ni kiongozi wa aina gani? Wewe unaweza kuwa kiongozi ambaye ni sumaku ya kutayarisha dosari na makosa na kuwaondoa watu katika nyumba ya Bwana. Ole wako, ole wako unapoona mtu amekata tamaa na kuacha kuja katika nyumba yako kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Una haja ya kujirekebisha, kwa sababu utatoa hesabu yako wewe mwenyewe na huyo ambaye umemsababisha kutoka katika nyumba ya Bwana akawa mtu wa mataifa. Mungu hakutuita, alituita ili tuwavute mataifa, tuwalete ili waweze kumfahamu Mungu ambaye ndiye anaokoa maisha ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naelekea kukamilisha sasa. Tuone fungu lingine ambalo linaweza likakukatisha tamaa. Hao ambao wanasema tangu enzi za mababu zetu nyinyi mnatuambia tuendelee kumsubiri huyu Yesu ambaye hatumuoni. Lipo fungu lingine ambalo ni hatari mno, lakini Bwana Mungu alikuwa na majibu kwa sababu ya maisha yetu sisi ambao tunamngojea. Malaki sura ya 3 mstari wa 18. Malaki 3:18, Biblia inasema, niende haraka kwa sababu muda wangu umeniishia. 18 inasema, 18 inasema, nianzie 17. Nao watakuwa wangu, wasema Bwana wa majeshi. Hapo ni baada ya kufundishwa namna ya kutoa zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Niende 18, ndipo mtakaporudi. 13, samahani, 13. Maneno yenu, Malaki sura ya 3:13, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Huyu ni Bwana mwenyewe anasema, nimekutahadharisha juu ya fungu ya watu ambao wanasema sema mambo pasipo kupima nyakati na majira, lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Huyu ni Bwana ambaye anauliza, kama vile tunasemezana katika nyumba ya Bwana, mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na hasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Sikiza maneno haya. Naam, na hivi ndivyo ambavyo tunapima wale walioko kule nje, wale ambao wanaweza wakatumia njia zozote kuweza kujitafutia utajiri. Tunaona kana kwamba wamefanikiwa, tunaona kana kwamba wao wamenawiri. Tunapoona wanaendesha magari mazuri, tunapoona wanainua magorofa na manyumba kupitia kazi ambazo hazina haki ndani yake, inafikia kwetu sisi ambao tunamngojea Bwana, tunaona kana kwamba tunafanya kazi ya bure. Sivyo hata kidogo. Hatuna haja ya kuzimia, tuna haja ya kukusanya nguvu zetu pamoja. Wache waendelee maadamu njia zao sio za kumpendeza Bwana, lakini tuombe kwamba Bwana Mungu akafunuliwe katika maisha yao, wajue vitu ambavyo wanajivunia ni vya muda tu. Heri sisi ambao tumejifunza kuwekeza katika kazi ndani ya nyumba ya Bwana, kwa sababu tunajua ipo thawabu kuu ambayo ipo mbele yetu inatusubiri katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingi chairman na baraza lote la mchungaji linatuhamasisha, linatutia nguvu katika uwezo tulio nao, katika baraka ambazo Mungu ameachilia ndani ya maisha yetu. Tufanye kazi kama hii. Sisi tunawekeza kwa sababu ya taji zetu ambazo zinang'ara juu mbinguni. Tofauti ya hivi vitu viwili, ya hawa watu ambao wanaonekana kana kwamba wanafanikiwa, wanafanya vizuri, ni kwamba hawana taji lolote mbinguni, hawana taji lolote mbinguni. Lakini sisi tunapomwaga mawe na kupanua hema ya kukutana Ili watu wengi waweze kuja na kusikiza habari njema. Tunawekeza mbinguni, vitabu vya ukumbusho vitafunguliwa, kazi zetu tulizotaabika na kuchoka na kujinyima zitakuwa ukumbusho mbele za Bwana, zitakuwa manukato mbele za Bwana, na sisi tutapokea taji zisizonyauka. Wataona tukikirimiwa taji zisizonyauka. Niwatie moyo tufanye kazi ya Bwana pasipo kuchoka, kwa sababu bidii yetu katika Bwana haiwezi kuwa bure. Hebu tumshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema nami Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani sana wakati mwingine. Biblia inasema 16, ndipo wale waliomcha Bwana. Sikiza sasa, ambao ni nyinyi mliokaa hapo. Nimesema ujitenge na kundi ambalo linakukatisha tamaa, linakuonyesha kwamba kumtumikia Bwana ni kazi bure. Lakini Biblia inasema ndipo wale 16 wa mliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili yao waliomcha Bwana. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu ya wale ambao waliomcha Bwana. Ni mimi na wewe tuliokaa hapa na kulitafakari jina lake, nao watakuwa watu wangu, asema Bwana. Hebu mshangilie Bwana tena, kwa sababu wewe utakuwa mtu wa Bwana wa majeshi katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu, hasa nami nitawaachilia kama vile mtu awachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Ipo faida tunapomtumikia Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo ametupatia. Niombe nimalize ujumbe wangu asubuhi ya leo kwa ajili yenu, kwa kuwatia moyo. Biblia inasema basi tunapojua ya kwamba sisi tuna ahadi ya kumngojea Bwana, tufanye nini sasa? Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Hivi ndivyo neno la Bwana linatuambia. Tukijua tuna ahadi ya kumngojea Bwana na tukichukua tahadhari juu ya hao watu ambao wanasema ile ahadi iko wapi, hao watu ambao wanasema kumtumikia Bwana kuna faida gani, lakini tukaona vitabu vya ukumbusho vitachukuliwa na sisi tutapambanua kati ya wale ambao wanamwamini Yesu na wale wasiomwamini Yesu. Tofauti itakuwa wapi? 58 inasema, ninapomalizia, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hatimaye, baada ya kujua tuna ahadi ya kumngojea Bwana, neno la Mungu linasema Wakorintho wa kwanza sura ya 15:58, basi ndugu zangu wapendwa, nyinyi mliokaa hapa, neno la Mungu linatuambia muimarike, msitikisike. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina mama muimarike, msitikisike. Akina baba muimarike, msitikisike. Mfanye kazi ya Bwana kwa bidii. Ninajua ninapowaambia muimarike, mjue ya kwamba changamoto ziko pale pale za maisha. Maisha yana changamoto zake, lakini sambamba na changamoto, neno la Mungu linatuhasa asubuhi ya leo ama mchana wa leo, tuimarike, tusitikisike. Haya mambo yashike vizuri sana. Ninajua ninapokusemea hivyo, labda unasema wewe Kimeu hauwezi ukajua yale ambayo nimepitia katika familia yangu. Na mimi Kimeu ninasimama na neno la Mungu, ambaye yule akili zake hazichunguziki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Anakuambia kupitia Mtume Paulo, waraka wake kwa Wakorintho, anakuambia uimarike, usitikisike katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kijana, uimarike, usitikisike.
Mchungaji, unapofanya kazi ya Bwana, imarika, usitikisike, songa mbele, fanya kazi ya Bwana, thawabu yako ni kuu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Hatufanyi kazi ya bure, hatufanyi kazi ya hasara. Ninajua changamoto zinaweza kuwa nyingi, hali za kutamausha zinaweza kuwa nyingi, kukatishwa tamaa kupo pale pale, maneno ya kutokutia moyo yako pale pale, lakini nikuambie, kati ya mambo yote, kati ya changamoto zote, jifunze kuinua macho yako, usione yale ambayo yanaendelea. Jifunze kuona ukuu wa Mungu ambaye ndiye ambaye alikuita katika jina la Yesu. Hebu mwadhimishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sichoke, sichoke, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, sio siku moja, sio siku za kuchagua. Chairman anapoita watu tuje kutumika katika nyumba ya Bwana, njooni kwa nguvu zote, mkijua ya kwamba iko agizo la Bwana ambaye anasema tukamtumikie siku zote pasipo kuchoka. Maana kwa nini? Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kwenu katika ibada sio bure wapendwa, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutumika katika praise and worship, Amos na kundi lako, haiwezi kuwa bure katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie Mungu kwa sababu ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Keyboard imechezwa hapa mpaka nikasikia oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama kiongozi wa kina mama anapokuhamasisha kuja kumtumikia Bwana, haiwezi kuwa unapoteza bure. Unawekeza katika ufalme wa mbinguni. Siku si nyingi utavishwa taji isiyonyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kujitenga. Kuna watu wengine ambao kule mitaani ni wacheleweshaji, wapo watu ambao ni wataabishaji, wao wanaishi tu ile amradi jua la Mungu limechomoza na limeenda kutua. Jichunge sana na makundi hayo, watakuchelewesha. Ndio tunawaona pale, watakuwa wanakuuliza ulokole wenu unawafikisha wapi? Wasijue ya kwamba ahadi ya Bwana iko pale pale, kurudi kwa Bwana kupo pale pale. Unahitaji waambie punde sio punde. Kama sio wewe ambaye hujaamini, hii ahadi ingekuwa imetimia. Kwa hivyo Bwana anakawia ili na wewe uweze kupata neema ya wokovu. Tusikose kuwavuta kwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua familia zina changamoto nyingi, Mr. Karani, lakini hatuna budi kukusanya nguvu na kujua ya kwamba sisi ni fungu la wale wamngojao Bwana, ambalo linatakiwa kusimama na kukaa imara, kwa sababu tumejua ya kwamba muimarike, msitikisike, kwa sababu taabu yetu katika kumtumikia Bwana, akina baba, vijana, watoto, haiwezi kuwa bure katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. Na sasa niombe tusimame, tusimame, tusimame katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hatuna muda wa kupoteza hata kidogo. Majira na nyakati tulizo nazo ni za mwisho. Turekebishe yale ambayo yanaonekana madhaifu madhaifu, tuyaimarishe, turudi kwa Bwana, tumtumikie Bwana pasipo kuchoka, tumtumikie Bwana kwa akili, tukomboe wakati, kwa sababu muda tunaoishi sio nyakati tunazoishi ni hofu. Kwa hivyo tunahitaji roho wa hekima aweze kutuelekeza. Wakati mwingine wachungaji na watumishi wa Mungu watasimama kukuelekeza katika njia ikufaayo kwenda, ili kwamba wahakikishe na wewe ni fungu ya wale ambao wataupokea uzima wa milele. Roho wa hekima wa Mungu akusaidie usione kama unaonewa, mbali ukubali na kunyenyekea na kumwambia Bwana Yesu, pale ambapo nimekuwa sifanyi vizuri, unirehemu, ninakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, msipoteze muda wenu. Bwana anawawazia mema katika jina la Yesu Kristo. Basi tuinue mikono yetu juu.
Jua labda kunao ambao neno hili linaweza kuwa likakuzungumzia, naona kana kwamba kuna sehemu ambayo hujafanya vizuri, au labda unaweza kuona ya kwamba haupo tayari kwa habari kwamba hujatoa maisha yako kwa Kristo. Hii ndiyo nafasi ya kipekee ya kusema, Bwana Yesu, maisha yangu nayaleta kwako. Nimegundua kwamba siku tunazoishi ni siku za hatari. Wale wamngojao Bwana wanatakiwa kumngoja katika bidii zote, waimarike na wasitikisike. Lakini mimi ninapojitazama sijaingia katika hilo kundi. Bwana unirehemu mchana wa leo. Yupo mtu wa aina hiyo, labda angependa kurudi kwa Bwana. Hii ndiyo nafasi ya kipekee, tusije tukakufungia nje tunapofunga ibada ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Yupo mtu wa aina hiyo? Basi kwa nafasi wabeba maono wa kazi ya Mungu hapa, nimuite mchungaji ili akaweze kukamilisha katika jina.